Msanii Irene UWOYA ameendelea kuwashangaza baadhi ya mashabiki wake. Hii ni kutokana na hii tabia ambayo amekuwa nayo siku za hivi karibuni. Kama unakumbuka, siku za hapo nyuma alibadilisha profile ya Instagram yake ambayo aliweka kama nembo fulani hivi ya kanisa iliyoandikwa Friends of God Ministry. Watu wakasema pengine Irene UWOYA anaenda kuwa mama mchungaji hivi karibuni, lakini hiyo tabia haikuishia hapo, bali Irene UWOYA ameendelea kushare picha akiwa na caption akiandika maneno ya Mungu na namna kama hiyo, jambo ambalo sio la kawaida kwa Irene UWOYA. Sasa siku ya jana Irene UWOYA pia ametumia ukurasa wake wa Instagram kuomba msamaha kwa shabiki yake ambaye alimnyima kupiga naye picha. Sasa Irene UWOYA akaona sio kesi, ametumia ukurasa wake wa Instagram, ameposti video ambayo inamuonyesha akizungumza kwamba anaomba radhi kwa yule shabiki yake ambaye alitaka kupiga naye picha lakini alimkatalia, ni kwa sababu hakuwa sawa, kuna vitu haviko sawa, na akazungumza maneno mengi sana. Sasa hakuishia hapo tu, akasindikiza na caption ambayo ameandika, samahani ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana. Nawapenda wote, mimi sijui kumchukia mtu wala sipendi akwazike juu yangu. Moyo wangu hauniruhusu, napenda amani sana. Naomba mnisamee nilipowakosea. Ehe, sasa huyo ni Irene UWOYA, alafu akaweka na emoji fulani ya kama nashukuru, jambo ambalo likafanya watu wamiminike katika ukurasa wake wa Instagram kudondosha comment. Namuona Liama Ali ameandika, pole sana kipenzi na kupenda UWOYA wangu mdogo wangu, umenigusa mimi kiukweli. Nikimkosea mtu hata usingizi sipati, najisikia moyo unafukuta mpaka tuongee, ni muombe radhi au aniombe radhi ndio nitatulia. Akamtagi Irene UWOYA, naamini hii samahani imetoka moyoni, wewe una roho nzuri sana, unajali watu wote bila kubagua. Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu wenye afya, tija na maarifa. Namuona Rosalie pia akaja akaandika, nakupenda kwa utu wako, God bless you sis, akaweka na kopa. Namuona Mr. Usteau ameandika, na mbona ulishindwa kupiga naye picha jamani? Irene UWOYA akaja kumjibu, sikuwa sawa, haki nimeumia sana. Mtu mwingine ameandika, you are forgiven kipenzi chetu. So huyo ni Irene UWOYA, na hebu tumsikilize kidogo akizungumza hapa.
Nitumie muda huu kuomba samahani kwa wale wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa kujua au kwa kutokujua. Na nimeona nifanye hivi kwa sababu jana nilikutana na binti mmoja aliniomba kupiga picha na sikuweza kupiga naye picha, nilishindwa. So niliona kwenye uso wake the way ambavyo alikuwa amejisikia vibaya na nini. Ile kitu baadaye kiukweli ilinisumbua na ilinitesa, na mpaka naamka leo asubuhi naenda kanisani ilikuwa bado inanisumbua. Nikaona nifanye hii video kwa sababu sijui pa kumpata au pa kuonana naye, na kama akibahatika kuisikia nitafurahi sana. Naomba anisamee, na kama kuna mtu.
Naam, unaambiwa muungwana, ukijua umekosea basi si vibaya kuomba msamaha pale ambapo unajua umekosea, kama ambavyo Irene UWOYA amefanya. Je, una comment gani kuhusiana na swala kama hili? Asante, mimi ni Tifa TK, usiache kutufuatilia.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.